Mafanikio ni matokeo ya maamuzi sahihi na tabia chanya zinazofanywa kwa muda mrefu. Watu wengi waliofanikiwa duniani kwenye biashara, kwenye ajira, uongozi na uwekezaji wana tabia zinazofanana ambazo zimewasaidia kufikia malengo yao. Siri ya kwanza ni kusoma vitabu. Moja ya siri kubwa za watu waliofanikiwa ni kupenda kusoma vitabu. Vitabu ni hazina ya maarifa na uzoefu wa watu waliopita. Kupitia vitabu, mtu anaweza kujifunza namna ya kufanya biashara, kuongoza, kutatua matatizo, kuwekeza na kusimamia fedha zake vizuri na kuongeza uwezo wa kufikiri. Kadri mtu anavyosoma vitabu, anaendelea kuongeza uelewa kuhusu dunia, fursa za biashara na namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali. Watu waliofanikiwa huwa wanatenga muda kwa ajili ya kusoma kitabu kila siku. Vitabu huwa vinaongeza hamasa na kujenga mtazamo chanya. Watu wengi waliopata mafanikio walikutana na vikwazo vingi, lakini waliendelea mbele kwa sababu walijifunza kupitia vitabu na uzoefu wa watu wengine. Siri ya pili ni kununua asset. Watu waliofanikiwa huwa wanatumia fedha zao kununua asset na kuacha tabia ya kutumia fedha nyingi kwenye vitu vinavyopoteza thamani. Asset ni mali zinazoweza kuingiza kipato au kuongeza thamani. Hii ndio sababu watu wengi matajiri wanaendelea kuwa matajiri kwa sababu mali zao zinaendelea kuwazalishia fedha kupitia asset, uwekezaji pamoja na biashara. Mtu mwenye asset ana nafasi kubwa ya kuendelea kuishi vizuri kwa kutumia mapato yanayotokana na mali alizonazo. Kununua asset ni hatua muhimu kwenye safari ya mafanikio ya kifedha. Siri ya tatu ni kuwekeza. Kuwekeza ni hatua ambayo mwekezaji anatumia fedha au rasilimali alizonazo ili ziendelee kuzalisha fedha nyingine. Kuwekeza ni siri muhimu ya kujenga utajiri na kufikia uhuru wa kifedha. Mtu anayejifunza kuwekeza kwa busara na kwa uvumilivu anatengeneza mwelekeo mzuri kwenye maisha yake na kutimiza malengo yake ya kifedha. Watu waliofanikiwa hawawekezi bila kufanya utafiti. Kitu cha kwanza, lazima wajifunze kuhusu uwekezaji wanaotaka kuufanya na kufanya maamuzi kwa busara. Siri ya nne ni kuweka akiba. Kuweka akiba ni msingi wa mafanikio ya kifedha. Watu waliofanikiwa wana tabia ya kutenga sehemu ya mapato yao kabla ya kuanza kufanya matumizi mengine. Akiba ni chanzo cha mtaji wa uwekezaji. Fedha zilizowekwa kama akiba zinaweza kutumika kuanzisha biashara, kununua asset au kuwekeza kwenye miradi yenye faida. Kuweka akiba ni maandalizi ya mafanikio ya baadaye. Siri ya tano ni vyanzo mbalimbali vya mapato. Siri nyingine ya watu waliofanikiwa ni kutotegemea chanzo kimoja cha mapato na kutengeneza njia nyingi za kupata fedha kwa kufanya biashara, kuwekeza au kununua asset. Vyanzo mbalimbali vya mapato ni msingi wa mafanikio. Mapato yanayotokana na chanzo kimoja yanaweza kuwekezwa kwenye chanzo kingine na kuendelea kuongeza kipato. Hii ndio sababu watu wengi waliofanikiwa wanaendelea kutafuta fursa mpya za kuongeza mapato na kuacha kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Mafanikio yanahitaji nidhamu, maarifa, maamuzi sahihi ya kifedha. Kusoma vitabu huwa kunaongeza maarifa. Kununua asset huwa kunajenga mafanikio ya kudumu. Kuwekeza huwa kunaongeza thamani ya fedha. Kuweka akiba huwa kunajenga usalama wa kifedha na kuwa na vyanzo mbalimbali vya mapato huwa kunajenga uhuru wa kifedha.